Ni Jumanne ya tarehe 25 mwezi wa 4 mwaka 2017. Hujambo na karibu katika MCL Magazetini. Kama ilivyo ada, tunafanya uchambuzi wa magazeti yetu matatu: gazeti la Mwananchi, gazeti la Thecitizen na gazeti la Mwanaspoti. Na kwa wakati huu studioni niko na Siriakus Buguzi ambaye ni mwandishi wa gazeti la Thecitizen. Siriakus, karibu sana.
Asante sana.
Bwana Buguzi, tuambie Thecitizen leo tutegemee nini?
Thecitizen tumewaandalia habari moto moto. Tutakuwa na mwendelezo wa mgogoro wa CUF, mgogoro ndani ya CUF. Sasa hivi umechukua sura mpya. Tumeona msajili wa vyama akiwa anaingilia kwa mara ya kwanza. Sasa ukitaka kujua amesema nini kuhusiana na huo mgogoro, kuhusiana sana sana matukio yaliyotokea hivi karibuni ya kuvamiwa mkutano wa CUF, chukua nakala yako ya Thecitizen. Lakini pia kuna ripoti mpya imetoka ambayo inaonyesha bajeti ya sekta ya ulinzi. Inazungumzia nini? Inaleta kitu gani kipya kwa msomaji? Akipata nakala yake atajipatia, atajaribu, atasoma kwa undani zaidi kilichoelezwa na ile ripoti. Lakini pia katika michezo tunaangalia michuano ya riadha. Mtanzania pekee Alphonce Simbu tunaona hatua anazopiga kuelekea katika level za kimataifa.
Tunaendelea na MCL Magazetini na sasa niko na mhariri wa gazeti mama, gazeti la Mwananchi, Angetile Osiah. Karibu sana.
Asante sana.
Bwana Angetile, hebu tuambie Mwananchi ategemee kusoma nini leo?
Kwa kweli leo tuna habari nyingi kama kawaida yetu, Mwananchi limesheheni, lakini zile za kudondoa tu chache ni kwamba tunajaribu kuangalia Askofu Gwajima aliahidi kununua treni ya umeme. Sasa serikali leo serikali imetoa tamko jana kuhusu maombi yake kutaka kununua treni ya umeme kuiendesha kwenye reli mpya standard gauge. Lakini pia jana tulikuwa na ugeni wa mzito kabisa wa katibu wa uenezi na itikadi wa CCM. Amezungumza mengi, tulifanya live streaming, lakini tunadhani kuna vitu vingine vingi zaidi vya kumpa msomaji wetu leo. Kwa hiyo kinunua leo atakuta kuna habari nzuri kuhusu CCM na mambo mengine. Lakini pia kama unavyojua kuna chaguzi ndogo zinaendelea kwa ajili ya wenye viti vya vijiji na vitongoji. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia hiyo mipambano inayoendelea ya CCM na vyama vingine vya upinzani. Lakini ili sakata la CUF tumelichukulia kwa mapana zaidi. Tumezungumza na msajili, amezungumza, polisi wamezungumza, CUF wenyewe wamezungumza na kile kinachoendelea polisi baada ya yule mtu mmoja kukamatwa na wananchi na wale walioshambuliwa.
Na vipi kwa upande wa habari za michezo, msomaji ategemee kukutana na vitu gani?
Ya wakati huu michezo, ligi kuu inaelekea itasimama mpaka mwezi ujao, na mwezi ujao sio mbali, lakini wakati huu ambao unasimama tunajaribu kuchambua msimamo ulivyo na tunaangalia nani anategemea nini katika hizi mechi za mwisho zinazofuata. Lakini pia kama unavyojua juzi ilikuwa mechi ya El Clasico, Real Madrid na Barcelona. Kwa hiyo tunaangalia makando kando ya ile mechi, sio mechi yenyewe kwa sababu kila mtu anaijua, lakini makando kando ya ile mechi.
Kipindi hewani ni MCL Magazetini. Badru Kimwaga ni mhariri wa habari wa gazeti la Mwanaspoti. Bwana Badru, karibu.
Asante sana.
Tuambie msomaji ategemee kukutana na vitu gani hii leo katika gazeti la Mwanaspoti?
Aise, kama kawaida gazeti la Mwanaspoti kwa siku ya leo Jumanne, habari kuu kabisa ni kamati ya igeuka TFF kuhusu pointi za Simba. Kivipi? Msomaji akipata gazeti atapata kwa undani kitu gani? Pia katika stori hiyo Rage kaibuka akipeleka swala lake FIFA. Kwa nini? Msomaji atalipata gazeti hilo. Mbali na stori hiyo, pia kuna stori nyingine kuhusu Yanga kupata mchongo mpya. Ni mchongo upi? Msomaji akipata gazeti letu la Mwanaspoti kwa siku ya leo atapata kwa undani habari hiyo. Vile vile kuna habari nyingine kuhusu kuelekea mechi za nusu fainali ya kombe la FA ambayo draw ilitangazwa juzi. Kwa hiyo Simba na Azam wanawindana. Simba bahati nzuri jana wameelekea Morogoro kuweka kambi ya muda kuelekea pambano hilo ambalo litachezwa siku ya Jumamosi. Mbali na hiyo pia kuna hitimisho la makala ya Aveva na vile vile kuna habari nyingine wachungu wa tele kwa upande wa habari za burudani na michezo kwa upande wa ndani ya Tanzania.
Na vipi kuna kwa medani za michezo ya kimataifa huko, msomaji ategemee nini?
Huko kuna habari kemkem kama unavyojua, gazeti yetu haliachi kitu. Kubwa kabisa ni kuhusu Man United kuongeza utamu kwenye Europe. Kivipi? Msomaji akipata gazeti ataipata kwa undani. Mbali na hiyo pia kuna habari ya N'Golo Kante, kiungo mahiri wa Chelsea, kupewa tunzo yake. Tunzo ipi? Msomaji ataipata. Na kuna story nyingine kubwa na tamu kabisa ni kuhusu Alexis Sanchez wa Arsenal amepasua vichwa makocha. Kivipi? Makocha gani ambao wamepasua kichwa na striker kutoka Chile? Msomaji akipata gazeti atapata kwa undani, mbali na habari za burudani na nyingine uchambuzi wa kina kuhusu michezo mbalimbali katika gazeti letu la Mwanaspoti.
Mtazamaji wa MCL Magazetini, shukran sana kwa kuwa nasi katika kipindi chetu kuanzia mwanzo mpaka tamati. Jina langu ni Alex Malanga. Kwa taarifa zaidi za kina zilizosheheni upembuzi wenye uyakinifu wa hali ya juu, usikose kujipatia nakala yako ya magazeti ya Thecitizen, Mwananchi na Mwanaspoti. Pia tembelea mitandao yetu ya kijamii pamoja na tovuti zetu.